Kwao. Asanteni.
Order members, order members. Naona amekeep time, eh? Ah, siasa ni emotion, siasa ni emotion.
Thank you so much. Thank you so much.
Siasa inakuwa emotion.
First, I want to start by congratulating a lawyer of High Court called Lawrence.
Point of order. Kiasi, Lawrence, kiasi. Who are you informing? Who are you informing? There's a member on the floor. Who are you informing? Ah, I'm the speaker and I inform nani? Hakuna maneno ya age hapa. There's a member on the floor. So information yako inadirectiwa nani? Who specifically?
Washatoka kwa floor. Dismiss, dismiss.
Mzee, there's a member on the floor. Haya, okay. Haya, inform the house. You cannot, huwezi inform hewa. Huwezi inform hewa. Sema nani una inform, you give your chance. Lawrence.
Mi nasema hivi.
Oya, oya, oya. Ana inform nani? Anybody. Ana inform parliament. Hii ni madhogodhanio gani? Yes. If he is not informing anyone, that is null and void. He's a senior. Haya. On humanitarian grounds. Yes. You don't want information, member. Sawa, endelea.
Wazee pia mwache kutusumbua. Mi nasema hivi.
Niongeze sauti wewe.
I want to start by congratulating a lawyer of High Court.
Order, order, order.
I want to start by congratulating a lawyer called Lawrence Mukambi, who today ruled a student of Kenyatta University to be awarded 850,000 Kenya shillings by the university for withholding him from graduating. Unajua huyo lawyer ndo anaweza sema is a hero. He has spoke for many youths, for many comrades who have suffered in the hands of universities. Kwa sababu what we are saying is this. Unapata mwanafunzi amefanya kazi yake vizuri, amefanya exam, amefanya CAT, lakini siku ya kugraduate jina yake haiko kwa list. Jina yake haiko kwa list. Na ma university mingi zimekuwa zikifanya hivyo. Last year we saw a scenario in the University of Nairobi. Watu wa kule Kabete, ilifika siku ya kugraduate watu wanaangalia kwa list ya wako.
Ya kesi.
So pia na wao, mi naambia wale wanafunzi wa UoN ambao hawakugraduate last year kwa sababu majina zao haikuwa kwa list, pia nao waende kotini wapewe pesa. Hakuna vile ma universities zinafanya ukarabati wanafunzi wasigraduate. Kwa sababu what we are saying is this. Mwanafunzi anang'ang'ana kusoma, mzazi anang'ang'ana kusomesha mtoto, lakini lecturer ana promote girlfriend wake, anawekea first class. Ule mtu ameng'ang'ana kusoma anamwekea missing marks na amefanya kila kitu. So congratulations to that lawyer. You are our hero. You have spoken on behalf of many comrades who have suffered in the hands of universities, in the hands of lecturers. Kwa sababu hata watu wengi hapa, kuna wengine hao kugraduate kwa sababu ya hao malecturer. Unafanya kazi yako vizuri, mwisho una marks wa portal hao. So mwanafunzi yeyote kama unajua unafaa kugraduate na huku graduate, enda kotini ulipwe. Enda ulipwe. Kimani ule mwanafunzi wa Kenyatta University ako na 850,000 yake sahi. Hata wewe kama unajua uko na kila kitu, uko na missing marks na malecturer wakafanya ukora, pia na wewe enda kotini. We have our hero Lawrence. Nikiachana na hiyo maneno, all our politicians, and including some of us here, are bandits.
All our politicians are bandits. Because what we are saying is this. They are bandits. We have four types of people. Let me give my reason.
Si mnaelewa?
What we are saying is this. We have four types of people. Number one group of people are intelligent people. Number two group of people are stupid people. Number three group of people are people whom we are calling them useless people. And number four, we have a group called bandits. Nick, kidogo tu.
Bro, wewe unaweza question mtu about pronunciation.
Kidogo tu.
Can you are the last person.
Hata hujanielewa nasema ni bro, so learn to listen. A wise person listens, a stupid person jumps at every word.
Order, order.
So what we are saying is this. A bandit is anybody who causes losses to others, who causes losses to others and gains himself. That is a bandit. Yaani anakosa hasara kwa watu wengine, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Ana gain. A useless person. Nataka niwaambie ndo ujue uko group gani ya watu. A useless person ni ule mtu anajiletea hasara lakini anapea mtu mwingine faida. That is a useless person. And what I can say, most Christians are useless people. Kwa sababu unapata Christian anapelekea pastor ile ng'ombe moja ako nayo na yeye anaishi akilala njaa. That is a very useless person. A stupid person ni ule mtu anajiletea hasara na analetea wengine hasara. Yaani anajiletea hasara na analetea, unajua bandit, nilisema bandit analetea wengine hasara lakini yeye mwenyewe anakula vizuri. And if you see, most of our politicians are bandits. Ama namna gani? Unajua a bandit is just a term. Haimaanishi a bandit ni mtu anaua watu. Kidogo tu. Kidogo tu. So that is why I'm saying most of our politicians are bandits. Kwa sababu tunasema wanasiasa wanatuleteanga hasara lakini wao wenyewe wanakula vizuri. Ama namna gani? Si wao ni bandits? Ama wacha nimalizie in the last group of people. Intelligent people ni wale watu wanajiletea faida na pia wanaletea watu wengine nini? Faida. So in those group of people, which group are you? You are a bandit, si ndio? So mi nasema hivi. Kidogo tu. You just get yourself. Alafu most of our politicians are bandits, but there is a group of politicians who are stupid. Kwa sababu tunasema hivi, how can you incite Kenyans? Wewe unataka kujiletea hasara na kuletea wengine hasara. Why are you inciting Kenyans? That is why we are saying hii maneno ikitokea 2027 ni nani ataenda hasara? Si ni yeye na watu wengine? So those group of people are stupid people. Unajua nasikia watu wengine wanasema, oh, Kasongo anaenda nyumbani. Sijui oh, Matiang'i atachukua president. Sijui oh, Kalonzo, wengine hata wajui ni nani atakuja. But what we are saying is this. Right now we have our president. Sawa sawa. Na hiyo president ni presidency. It is unaona mahali Ruto ako ni presidency. Yaani usione ni Mkale, yeye ni president. Heshimu hiyo kiti yake ya presidency. And what we are saying is this. Unajua saa zingine tunaona matusi ni mingi, sijui oh president amewekwa kwa jeneza, sijui oh president amefanya nini. But what I want to say is this. There is Ruto the politician. There is Ruto the politician. Na kuna Ruto ambaye ni the head of the military. That is what you have to know. Sawa sawa. Kuna Ruto the politician na kuna Ruto nini? The head of the military. The head of the state.
Sawa.
So what we are saying is this.
Ya, malizia.
Ile sword yenye president alipewa si ya kukata sukuma. Sawa sawa. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane.
We, unamalizia bana.
Namaliza tu, namalizia tu. Nataka tuelewane. Ile sword yenye president alipewa. Unajua kuna president, the head of the state and the head of the military. Ile sword alipewa. He was given that sword to protect the sovereignty of our nation.
So that is why tunasema hivi, if you are following the history, nataka uende uangalie the immediate president of Syria anaitwa nani na alifanya nini.
Haya,
And that is why we are saying hiyo sword ya kukata sukuma, watu waheshimu, hata kama uheshimu Ruto, heshimu hiyo presidency.
sawa, tumesikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Namalizia nikisema Ruto 10 bila break, na mimi nasema hivi
Nini wewe?
kidogo tu.
Nini? Nasema Ruto 10 break.